Guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. Remember to like the video, remember to share, remember to subscribe. Then guys, nimenotice watu wengi hawaja subscribe, sijui ni kwa nini, but anyway, kama huja subscribe no problem, labda Mungu ataleta mwingine wa kusubscribe, but remember to like. Usipo subscribe like tu alafu uende, haina shida, no problem guys. Eh? So anyway guys, history ya Senior Dave. Kama ulianza tu na Dave kule nyuma, time ya kina Bravo, not Bravo, Chorea. This thing is very funny. Very funny, iko interesting, iko emotional, iko yani huwezi elewa. Ukisema uanze kuna rate kutoka huko nyuma, unaweza andika vitabu tatu nne. Since mwezi wa pili tunaelekea December. So guys, if you can't fight them, then join them. Nani alijoin team? Watu wengi hata walikuwa nadhani maybe Dave atajoin team Bravo because walikuwa wanatumia uchawi sana, eh? Walikuwa wanatumia nguvu, but who is God? Sasa hii nimeona Bravo design ameingia kwa hii team. Hii mission inaenda kukua complete, wapende wasipende. Mmeona wakiwa imekuwa area 3, area 3 kule walipatanga brother yake Chorea. Mnakumbuka that time kuna brother yake Chorea alipatikana na alikuwa, nakumbuka alikuwa anaishi kule na ilipatikana hata alikuwa ameiba vitu. Wakati alishikwa, Dave akamuongelesha, wakakubali kuchange wakiwa na Charles na akachange, na hivyo ndio alichange, na haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. So guys, hii kitu ni story refu, nakwambia ukianza kuandika ni story refu sana, unaweza andika kama vitabu tatu nne hata tano. So guys, nimejaribu kufuatilia hiyo video, niliwaambia Dave, wakati Dave anaenda kuokoa Bravo, Bravo anaenda kukuwa security, mpende msipende. Na mshaona, si mmeona hata Bravo nani Champe hajakuwa kwa ground, na si eti niko ubaya, Champe apewe kazi ingine. Story na Champe, Champe awezanangi na security. Then hii kazi ni ngumu cause wakisema ati Champe akuwa security alafu wana deal na magaidi. Mnakumbuka the other time wakati wa Ndolo. Sasa Ndolo alikuwa akikosewa, badala ya deal na Dave alikuwa anakuja kubeba security. Security mwenyewe, oh Jesus, alikuwa anainuliwa na anawekwa kwa mabega. Saa hii niambie Bravo akiwa security venye ako hivyo. Nakwambia motherfucker, nakwambia umbwa, lala chini mara moja. Kuna mtu atakuja kukidnap Bravo, ati tusikie Bravo ako kidnapped sijui na magaidi wagani. Then hawa watu wanaenda kutafuta area 1, area 2, sijui mpaka area 7, ni watu wamekuwa wakifanya nao kazi, so they know him. Once atakuwa anafika territory wamuone ndio huyo, akikohoa wananyamaza, wanamuogopa since alikuwa boss wao. Then mnaona wakati wameenda that area hata wajashikanisha, kwani hawa watu waochi hawana simu, huwa waochi hizi vitu, cause hata mimi mwenyewe nimeshtuka. But anyway, hata yeye hainihusu kama wako na security, kama wako na simu, huwa wana watch hawa watch, but hata hao wenyewe wanajua Bravo alipotea, they know. Na ama wajui, cause unajua wako kwa msitu, alafu kwa msitu hakuna network, so unaona wanashikwa tu kifalafala. Guys, kama kuna mtu anaamini Charles anaenda kupatikana na Ibrahim this week, mweke like. Cause mimi naona mtu mwenye atapata hao watu ni Bravo. Bravo ndiye anaenda kuokoa hii timu ingine. Cause nimeona hata wakati Bravo ameungana na DCI Fred, kuna nguvu Fred amepata nguvu fulani. He's like tunaenda kuwaokoa na tunaenda huko na tuogopi. Cause anajua Bravo anajua that territory. So kunaenda kuumana, hakutakuwa kurahisi. So guys, hii vita si rahisi venye watu wanafikiria. Na mimi naona imekuwa rahisi kidogo, penye imetoka ndio mbali. Na Bravo ndiye anaenda kucheza kwa ground kama yeye. Na akipata ni kufyeka kufyeka. Story ingine na ingine hapana. But mi sioni umuhimu ya hawa watu kuuliwa, maana nimesikia Dave akisema ati oh, sijui Freddy mbona hajaua. Hawa watu hawastahili kuuawa cause hawa watu wanatumika. Bravo kama angeuawa je? Bravo kama angeuawa kumaanisha hata tungepata hawa watu wengine. Then zile territories zote, mashimo zote zile za siri, mtu anajua ni Bravo. Bravo mwenyewe saizi ako kwa senses zake. Guys, believe me, wakati Bravo anaenda kutoka jela ama cell, yeye ndiye atarahisisha hii maneno na hii mission ndio itafanya nini? Itaisha haraka. Na wakisaidiana na Fred, since Freddy amechukua Bravo, na Fred si mjinga, anajua kitu anafanya. That's why amechukua Bravo wafanye naye kazi. Ndio unaona hata Bravo naye kuna watu wanasema mnaamini Bravo anaweza badilika sijui nini nini. Bravo hawezi change, Bravo hawezi badilika. Kuna watu, kuna comment niliona mahali, mjue Bravo baada ako jela. Eti wakati mnaenda naye msitu hivi, what if atatoroka arudi kule. Bravo hawezi toroka. Bravo aliombewa na yuko salama. Saizi Bravo ako salama. That's why unaona hata wakienda kule area 1, area 2, area 3 hatoroki.
Na once wako na nani DCI Fred, si eti kupelekwa jela ama kupelekwa kufungwa kidogo ama ni prison ama ni cell. Si eti akipelekwa huko wanamchukia. Akipelekwa kule kuna mambo anatrainiwa, kuna mambo anaongeleshwa, wanamuongelesha, wanamtrain spiritually, mentally, wanamtrain, wanamuongelesha, hata pastor anamuongelesha. So hata wakimuongelesha hivyo anaona ako mahali penye panafaa. And then kuna pastor amemuombea, anaona kuna mahali panafaa. Hata kitu inamwambia guy, nikijaribu kutoroka hii kesi watanigeuzia, niko tu kule, but maybe hata atatoka tu kwa bond ya pesa kidogo, ama atakaa huko very soon mtaona ako nje. But akisema atoroke atakuwa ameharibu. Since hao watu wote wamekuwa friendly, wako tu friendly cause unaona wanatembea na Fred, wanatembea na Dave na wanakula wote pamoja. Juzi mliona alipigwa surprise ya nguo, surprise ya nini. Saizi Bravo anajua amependwa, amependwa na watu wengi. Since watu wanamgift, wengine anapitia comments, si eti apitii comment section, anapitia comment section, anaona venye watu wanasema, kila mtu anamsifu, wanasifu kazi anafanya, kazi nzuri. Kwanza akifanyiwa hivyo, then ladies, kwani ladies mlikuanga single? Mwachane na Bravo ajaanze ajijenge hata kidogo ndio mwanze kusimp. Ladies wako like my husband sijui my nini. Tulieni. Hii mapenzi ya mtandao itawapeleka pabaya, pabaya sana. Mnajua Bravo maybe mwenyewe anajua penye kitu anafanya. Na Bravo hawezi penda kila mtu. Ladies, stop it. Kila mtu atafute mtu wake. Itaisha vibaya, itaisha vibaya. Mapenzi ya mtandao itaisha vibaya. But siwezi sema ati mapenzi ya mtandao ni mbaya. Mapenzi ya mtandao ni mzuri tena sana ukipata the right person. Lakini mimi naongelea Bravo. Bravo mwache saizi ajijenge kiakili, akili rudi salama, find peace, alafu arudi kazi. Kazi haendi mahali pengine guys. Ikiwezekana Dave asiai mtoa pale. Afanyie Dave kazi. Na kama kazi itashindikana basi mafans tunaweza ungana. Mimi hata nikiona Bravo amekosa kazi, wakiungana wachange pesa za Bravo za biashara, hata mimi naweza ingia live. Tukichanga hata 10K, hiyo itakuwa sawa. Afungue kazi ama apewe kazi. But ya kuachiliwa tu no. Mamake anateseka, yeye ndiye anaweza mshika mkono. Hatujui kama kuna watoto wengine, mimi sikusikia hiyo live, I think nilimiss, sijui kama kuna watoto wengine, but yeye ndio anafaa ashike mamake for now. But anyway, wacha tuseme hivi. Hii mission ndio mambo ikuwe mzuri mpaka nani apatikane. Au maafisa wawili mpaka wapatikane. Wakipatikana basi mambo itakuwa sawa. But saa hizi I think ndio maana Bravo bado ako kwa kesi, cause watu ambao alikidnap bado hawajapatikana. Ibrahim alipotea kwa mikono ya Bravo, Charles alipotea kwa mikono ya Bravo. Na watu wote ni wa serikali. So inakuwa ngumu sana ati waachilie Bravo na watu walikidnap ni wa serikali wajapatikana. Inakuwa ngumu kidogo. I think kule maybe hata wataki kuexpose vitu zingine. Kule kwa serikali maybe walimwambia rudi kwa ground na watu wako na senior dev team. Mwende msaidie kupata wale ambao walipotea, maaskari wakipotea. From there ndio tutajua tutakutoa na bond ya pesa ngapi ama tutakutoa na njia gani. Hapo ndio tutajua venye tutakutetea, but for now I think that's why unaona anatia bidii na akatai na yuko ready ku give up na anatia bidii, anataka watoke waachiliwe. Yes guys, I think hiyo ndio mimi nimesema kulingana na mimi, because sioni kama anaweza achiliwa eti na watu walipotea kwa mikono yake hawajapatikana. No, ni ngumu. Hiyo tu ni kazi amepewa, walete ndio tukuachilie, si ndio guys? Ama kuna mtu anaona tofauti? Anyway guys, mshinde poa, mkuwe na siku njema, be blessed.